Mwenyekiti wa Mfuko wa FURSA Sawa kwa Wote EOTF, Mama Anna Mkapa, amesema kwa takribani miaka 27 ya mfuko huo, wanawake 6,800 kutoka Tanzania Bara na Visiwani wamenufaika, huku biashara zao za ndani na nje zikifikia thamani ya shilingi trilioni 1.1 hadi sasa. Amesema pamoja na mafanikio hayo, mfuko huo kwa niaba ya wanawake wajasiriamali unaiomba serikali kuliangalia suala la changamoto ya mitaji, kwa sababu wanawake wengi hawana dhamana za kuwawezesha kupata kirahisi mikopo ya benki. Kauli hiyo ameitoa leo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kufunga mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake 250 na vijana wa kike kutoka Tanzania Bara na Visiwani yaliyofanyika kwa siku tatu katika ukumbi wa Baraza la Maaskofu Wakatoliki Tanzania, yani TEC.
Kuanzia taasisi ilipoanzishwa kila mwaka hadi leo, tumekuwa tunaandaa mafunzo haya yenye lengo kuu la kuwajengea wanawake wajasiriamali wa kupata elimu ya kibiashara, uzalishaji wa bidhaa bora, upatikanaji wa masoko, kanuni za maonesho na biashara, madhara na hatarishi zake na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya kwa kipindi cha miaka 26 kimeweza kuwainua wanawake wajasiriamali zaidi ya 6,800 walioweza kuhudhuria mafunzo haya na kuwawezesha kutatua matatizo ya mbalimbali ya kibiashara kubwa na mafunzo haya wameweza kushiriki maonyesho ya Dar es Salaam International Trade Fair yanayojulikana kama Sabasaba kwa ufanisi mkubwa. Mafanikio yao ni wamefanya biashara ya zaidi ya shilingi trilioni 1.1 ambazo wamezitumia kuondoa umaskini, maradhi, ujinga katika jamii zao. Pamoja na hilo, ajira zaidi ya 24,000 zimepatikana kwa kuanzisha miradi biashara mbalimbali na endelevu.
Akifunga mafunzo hayo, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Ayub Kidao, ambaye amemwakilisha waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, pamoja na kupongeza mfuko huo, ameutaka kushirikiana na halmashauri zote nchini ili kuwafikia wanawake wengi zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni nchi yenye rasilimali nyingi zikiwemo watu, ardhi, mali asili, madini, mbuga za wanyama, mifugo na kadhalika. Kwa sehemu kubwa jamii zetu kutokana na umaskini, maradhi, elimu duni hazijaweza kuzitumia rasilimali hizo kikamilifu katika kujiletea maendeleo ya jamii ya kuridhisha. Sio rahisi kwa serikali kuweza kufikia jamii yote ya Tanzania bila kuungwa mkono na wahusika kama vile taasisi mbalimbali kama EOTF inavyofanya ili kufanikisha maendeleo ya jamii yenye maendeleo duni. Ni lazima watu wenyewe wahamasishwe kujijengea uwezo na kubaini matatizo yao ili wawezeshwe kupanga mbinu ya kutatua. Kwa kuwa na maono ya kuwawezesha wanawake ambao ni zaidi ya 53% ya Watanzania wanaozalisha kila aina ya bidhaa, mmechagua wajibu mkubwa sana. Nikupe hongera kwa maono yako ya kuisaidia serikali sera ya maendeleo ya jamii ya kuwezesha jamii kwa kupitia programu yako ya Women in Poverty Education WIPE. Kama nilivyoambiwa, kwa miaka 26 katika programu ya WIPE umewezesha wanawake wajasiriamali wapatao 6,800 kujikomboa kiuchumi, kijamii Na kwa kuuza bidhaa zao kwenye masoko ya ndani na ya nje za thamani ya zaidi ya shilingi 1.1 trilioni. Ajira zilizozalishwa ni zaidi ya 24,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupata mafanikio haya ya miaka 26, ninaomba niwarejeshe kwenye tukio hili la leo la mafunzo yenu ili kazi iendelee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.